Mkoa huo Dr. Charles Mlingwa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mara amemkabidhi mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo Mwenge wa Uhuru ambao unatarajiwa kuzindua na kufungua ama kuweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali yenye maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17.
Makabidhiano hayo ambayo yamefanyika katika kata ya Ololosokwan wilayani Ngorongoro utakimbizwa katika halmashauri zote 7 za mkoa wa Arusha kwa muda wa siku 7, ambapo katika wilaya ya Ngorongoro unatarajiwa kuzindua, kufungua na kutembelea miradi 6 katika sekta ya afya, kituo cha mafuta, miradi ya shule na madarasa na mradi wa utalii Ngaresero.
Tutakuwa tunapitia baadhi ya miradi wakilishi, nasema ni miradi wakilishi ipatayo 6 ambayo tumeichagua, lakini hatukuichagua kwa sababu ya ubora, tumeichagua kuwakilisha miradi iliyo mingi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema mkoa huo umejipanga vyema kuupokea, kushangilia na kukimbiza Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza mwenge katika halmashauri zote, ambapo akizungumzia kauli mbiu ya mwaka 2017 ya viwanda amesema mkoa wa Arusha umejipanga vyema kuhakikisha kauli hii inatekelezwa kwa vitendo. Na kwa kuanzia, anabainisha kuwa ameunda kamati maalum ya kufuatilia viwanda inayoongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Dakaro.
Kwenye ziara yako utaona kuna maeneo mbalimbali ambayo tumeanza mikakati ya kujenga viwanda vipya, lakini pia mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vingi sana. Kwa hiyo viko vingine vilikuwepo vinakaribia kufa, kwa hiyo tumeweka mikakati kama mkoa kushirikiana na wilaya zote kuhakikisha kwamba tunaifufua viwanda hivyo ili viweze kutoa ajira kwa watu wetu.
Awali kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa mwaka huu Amur Hamadi Amur akizungumza na wakazi wa Loliondo amewataka wananchi wa maeneo yanayozunguka hifadhi kulinda rasilimali zilizopo wakiwemo wanyamapori na kusaidia serikali katika kupambana na ujangili.
Tusiwe tayari kuona tembo anauliwa kwa ajili ya kupata nini? Meno ya tembo. Tusiwe tayari kuona chui anauliwa kwa ajili ya kupata ngozi. Ngozi tunazozipata ni ng'ombe, mifugo ya kawaida, ili kuingiza katika viwanda hivi. Tukifanya hayo, basi uchumi wa taifa letu utakuwa.
Mwenge wa Uhuru baada ya kukimbizwa katika wilaya ya Ngorongoro unatarajiwa kukabidhiwa kesho katika wilaya ya Longido. Kutoka Ngorongoro, Loliondo, Jamila Omar, Channel 10.
Tanzania na Japan leo zimesaini makubaliano.